Refresh.
On the other side tupo na Baddest, na of course Baddest ameendelea kufanya vizuri sana kwa kutoa ngoma kali juu ya ngoma kali, hit songs juu ya hit songs, and imekuwa back to back and which is very good. Na hivi karibuni ikaingia katika trending tena na wimbo wake mpya wa Sir God. Sasa hapa amezungumza kuhusiana na huu wimbo na siri yake ya mafanikio. Ni mtu ambaye akitoa kazi ni zinaenda man, zina trend man, ma challenge ni kama yote huko ma TikTok, ma Instagram and everywhere. Tell us about it.
Mimi naamini kwenye mawazo tofauti. Naamini ngoma imekuwa kubwa kwa muda mrefu kwa sababu imekuja na idea tofauti kidogo. Kwa hiyo nimejifunza kitu kwenye ubunifu, na unaona kabisa ukifanya kitu ambacho kipo tofauti watu wanakipokea kwa ukubwa, haijalishi kipo kwenye mazingira gani. Kwa hiyo mimi nimefanya goma la utofauti, ndio maana limekuwa kubwa. Yeah.
Ulikuwa unafikiria nini mpaka ikawa Sir God?
Ni idea tu ambayo napata kama unapata idea zingine. Kwa hiyo ni idea moja wapo kati ya idea ambazo nimepata. Imenijia tu mizuka, sasa unajua ile mmekaa maskani hamna vibe. Mimi narekodia home. Kwa hiyo ikanijia mizuka tu. Alafu nikapita pita nikakuta kuna beat ya black ile noma, nikaona kama ndio inajaa. Mwisho wa siku tukafanya kazi. Yeah.
Punchline gani unadhani umefikiria deep zaidi na namna ambavyo watu wanahitaji Sir God awasaidie?
So namuona Bill Gates, fanya kama una connect, chukua za kwake kwangu pesti. Hiyo line watu wengi sana wameielewa kwa sababu watu wengi sana wanatamani maisha ya matajiri. Yeah. Lakini wanatamani pia muombe Sir God na wanafikishaje ule ujumbe kwa Sir God. Kwa hiyo sometimes unawaaminisha watu kwamba Mungu sio binadamu, anaweza kusikiliza maombi yako yoyote, angekuwa binadamu ndio angekuwa asikilizi. Ila kwa kuwa yeye ni Mungu, kwa anakusikiliza vyovyote utakavyomwomba. Yeah.
Unawa challenge sana wasanii wenzako, namna ambavyo unatunga, namna ambavyo una flow, namna ambavyo unapangilia mistari yako. Unadhani wasanii wengine wanafeli wapi zaidi, wanashindwa kutengeneza hit song kama unavyotengeneza wewe?
Sidhani kama wanafeli.
Kwenye kufeli vipi?
Sidhani kama wanafeli, sio kufeli. Unajua ni swala la kibali. Unajua sisi tuliokulia kwenye dini tunaamini kwenye kibali. Yaani kwamba ukifika muda wakati wako unaweza ukafanya vitu chochote kikaiti tu kwa sababu ni muda Mungu amekupa. Sasa hivi unataka ushine.
Ila wasanii wengi wamekuwa of course wakipata nafasi na kutengeneza hela, lakini wanashindwa kufanya maendeleo, na of course anatajwa kwamba Baddest kuwa anapata hela lakini hafanyi vitu vya kimaendeleo. Ni moja kati ya comments ambazo tushawahi kukutana nazo kutoka kwa walimwengu. Yani seems like ni mtu ambaye mziki wako unafanya vizuri, pesa unapata, lakini there is nothing ya kimaendeleo. Do you agree or not? And what do you have to say?
Unajua wananchi wenyewe wanachokiona kwangu wanaona ni muziki. Kwa hiyo kutaka wewe wananchi wajue unafanya nini au una mafanikio gani, ni wewe kama msanii. Toka sababu mimi na kitu fulani na kitu fulani, lakini wananchi umetoka kwenye muziki, kwa hiyo vitu vingi wanakuwa wanajua kupitia wewe, wanakuwa wanasubiri sana unatoa ngoma gani. Ndio maana wakuulizi sasa hivi unajenga nyumba gani, wanauliza sasa hivi ngoma gani, mbona kimya, hamna muziki. Kwa hiyo kuhusu maisha yako kutaka kuyaweka, kwa mimi maisha yangu hapo kabisa huko kwenye mitandao. Hapo kabisa kwenye mitandao, maisha yangu mimi kwenye mtandao umebaki muziki tu. Mambo mengine yote yamebaki huko, wanajua ndugu zangu wa karibu.
Lakini unajiimarisha vipi ili kuondokana na hiyo dhana ya wasanii kuto kutumia fursa, kuto kutumia wakati waliopata,
Amna, mimi natumia sana fursa. Yaani kati ya wasanii wanaotumia fursa, mimi naitumia fursa vizuri sana. Ila sio lazima umwambie kila mtu sasa hizo fursa zako. Mwisho wa siku watu wanaona tambo. Wataanza kuona tambo na watambie, huyu anaenda kunanili kumiliki kitu fulani. Unajua mashabiki wenyewe wanaamini sana kwenye muziki. Ndio maana ukifanya kitu kingine anaona kama unamtambia. Yaani unajigamba mbele yake. Anahisi kama unajigamba, bwana wewe unamiliki nini ndo nini sasa? Ushaelewa? Kwa naogopa kupishana na mashabiki kauli. Acha waone kama unavyoona, afu wazidi kupokea ngoma kali. Yeah.
na wasitegemee labda utafeli, sio?
Ni ngumu. Sio rahisi.
Kweli?
Sio rahisi. Sio kawaida.
Una miaka mingapi kwenye tasnia ya muziki na mafanikio yake una tafsiri yanakutosheleza au bado kuna namna?
Bado. Muziki na udai hela nyingi sana. Muziki na udai hela nyingi sana. Ndio maana umeona sasa hivi kwenye uwekezaji kuko serious kidogo kwenye music. Kwa sababu nataka niukamue hela nyingi, yani mpaka naondoka nimeukamua hela nyingi sana huo muziki.
Refresh.